Katavi.
Halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa imetakiwa kukifanyia matengenezo ya haraka kituo kikuu cha mabasi ilichokitelekeza katika eneo la Sokomatola katika manispaa hiyo ili kuondoa usumbufu unaojitokeza kwa abiria wanaokitumia kituo hicho na hasa katika kipindi hiki cha mvua za masika. Baadhi ya wananchi walioongea na TBC kwa nyakati tofauti mjini Sumbawanga wameelezea kutoridhishwa kwao na uchakavu wa sakafu ya kituo hicho iliyojaa mashimo yaliyotoa maji na pia miundombinu duni isiyokidhi mahitaji ya kanuni bora za afya. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Nsima Ernest huko Rukwa.
Wananchi hao wamedai kuwa licha ya kodi na ushuru mbalimbali halali unaotozwa na serikali kwa wadau wanaofanya biashara katika eneo hilo, bado uongozi wa manispaa ya Sumbawanga umeshindwa kukifanya kituo hicho cha usafiri kuwa rafiki mwema kwa abiria.
Ushuru huu tulitegemea kwamba ndio ungeweza kufanya kazi kutengeneza mazingira yetu ya stendi kuu ili tuweze kuwa na stendi walau iliyo bora kwa kiasi hata kidogo. Tumeshatoa malalamiko mara nyingi kuhusu stendi yetu, lakini hakuna anayetusikiliza. Badala yake tunapata ahadi.
Sisi kero yetu kama stendi kuu ya Sokomatola ni kwa ajili ya huu uharibifu unaofanyika huu. Walisema hii stendi imekula milioni 600 kwa ajili ya kutengeneza hizi stendi, lakini haijamaliza hata miaka miwili kama imetengeneza mashimo kiasi hiki. Kama mnavyoona, maji, madimbwi, mara vyoo vinajaa huko nyuma, na hapa kuna mkusanyiko wa watu wengi sana ambao wanaitumia stendi. Na ukizingatia mkoa wetu sasa hivi unaenda kwa kasi sana, hata kiuchumi, hata wageni wengi wanaingia hapa, lakini stendi yetu haina hadhi ya kuitwa hadhi ya stendi ya mkoa.
Mazingira sio rafiki kwa binadamu. Mwenyewe mwandishi, kama unavyoona, uje na nyavu za kuvulia samaki, uje na mtumbwi, uje na vifaa vya uvuvi. Sasa mtu anakuja stendi na vifaa vya uvuvi, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo tunachotaka viongozi ndio na sio wenyewe binafsi, yani tuweke mazingira yetu safi, kila kitu kiwe safi bwana, tujenge mazingira mazuri yani.
Hatuli hata chips kavu.
Ukiangalia hata stendi yenyewe huoni hata usafi, wanatuambia ni hela ya usafi, lakini stendi yenyewe kwa kweli ukiiona wewe mwenyewe ni kero.
Hela ninazozipata hapa kuhusu dampo, stendi yenyewe Sumbawanga ieleweki, na ushuru kila siku 700 700 kwa siku. Kwa kweli tunaomba serikali tusaidie.
TBC ilipata fursa ya kuzungumza na kaimu mkurugenzi wa manispaa hiyo George Lupilia, ambaye licha ya kukiri kuwapo kwa malalamiko ya muda mrefu kutoka wadau mbalimbali wa stendi hiyo kuu ya mabasi mjini Sumbawanga, amesema kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 7 kinatarajiwa kutumika ili kuirekebisha hali hiyo inayoleta kero na usumbufu kwa abiria.
Hiyo hali tumekushaiona kama manispaa na kuna juhudi ambazo tunazifanya. Tunatarajia kuwapa wakandarasi hiyo kazi. Kuna wakandarasi ambao tumewapa kazi ya mabarabara, lakini tunadhani kwamba tuje tuwaongezee na kazi ya
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi ni Nsima Ernest wa TBC.